Wanaanga wa China waliorejea kutoka anga za mbali walionekana wakibebwa na kushindwa kutembea mara baada ya kufika duniani, jambo lililowashangaza watu wengi zaidi. Sasa ukweli ni kwamba hawakuwa wagonjwa, bali miili yao ilikuwa imeathirika na mazingira ya kukaa muda mrefu bila mvuto wa dunia. Wanaanga hao walikuwa wameenda kwenye kituo cha anga cha China kinachoitwa Tiangong ambacho kinazunguka dunia nje ya anga ya kawaida. Na wanaanga hao walikaa huko kwa takriban miezi 6 wakifanya majaribio ya kisayansi na tafiti mbalimbali. Sasa sababu kubwa ya hali hiyo ni kwamba angani hakuna gravity kama ilivyo duniani. Hivyo misuli ya miili hutumika sana. Kadri wanavyokaa muda mrefu huko, misuli inapoteza nguvu na mifupa hudhoofika, lakini pia mfumo wa usawa wa mwili unabadilika kwa sababu ubongo unazoea hali ya kutokuwa na uzito. Sasa hii hali ni hali ya kawaida kwa wanaanga wengi duniani, na baada ya kurudi wanapitia mazoezi maalum kwa wiki kadhaa hadi mwezi au zaidi ya hapo ili miili yao iweze kurudi kwenye hali ya kawaida. Kwa kifupi, mwili wao unakuwa ni kama unajifunza upya kutembea baada ya kuzoea maisha bila uzito. Mimi naitwa Voice of Siraji na hii ni Makini Media, the Trusted Voice. Hujatufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, hakikisha unatufuata katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, X, zamani Twitter kama Makini Media. Kuwa makini.